Kwa tukiwaambia shirikisho ni kombe dhaifu na kukutana na timu dhaifu, mtuamini. Tuambie shirikisho umepita njia dhaifu, hamkustahili kufika kule, mtuamini. Leo hii Simba ndani ya msimu huu chini ya Mo Dewji, ndani ya msimu huu Simba imeondoka, hajaondoka kitu chochote. Mwaka jana Simba chini ya Mangungu ameondoka na vikombe viwili, amechukua ngao jamii na muungano. Nataka nikuulize, kati ya Mangungu mwaka jana ambaye alikuwa ni kiongozi wa Simba na Mo Dewji, nani kafanya vizuri?
Mo Dewji.
Swali jepesi, mbona utoe sauti mwandishi? Sinaongea mimi na wewe. Mangungu mwaka jana akiwa mwenyekiti wa Simba, akisajili wachezaji wa kawaida, amekuwa bingwa wa kombe la ngao ya jamii, amekuwa bingwa wa kombe la muungano. Chini ya Mo ambaye amesajili wachezaji, Simba hajaondoka na kikombe chochote. Na kuuliza, kati ya Mo na Mangungu nani kiongozi bora?
Mangungu.
Mpumbavu yeyote nikisikia sema Mangungu aondoke, huyo anastahili kupigwa viboko.
Ndio namlaumu.
Unamlaumu wakati amesajili Mo. Kusajili sajili Mo, kulaumu Mangungu, wewe una akili wewe? Yaani mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mo Dewji ndo amesema nasajili mimi, anamiliki yeye. Simba imekosa ubingwa, imekosa shirikisho, NBC, ngao jamii, Asadi Federation, amekosa vyote. Unamlaumu Mangungu, wewe si chizi wewe? Yaani mtu ambaye amesajili mwenyewe, ameleta mwenyewe, unamlaumu ambaye hajasajili. Mwaka jana Mangungu timu wakina Inonga amekuwa na ngao jamii na kombe la Muungano. Tukisema huyu Mo astahili kuwa kiongozi wa Simba, huyu Mo aondoke, tuna kila sababu.
Sio Mangungu tena ni Mo.
Sasa Mangungu anaondokaje? Nimekwambia chini ya utawala wa Mangungu vikombe hivi, chini ya Mo Dewji hawana kikombe chochote. Nimekuuliza kati ya Mangungu na Mo nani bora? Umesema bora Mangungu. Leo hii unasema Mangungu aondoke, sasa kwani chizwe?
Kozi kauli zikate.
So zikate. Kama amezungumza chizi chizi nani Mandala yule, shika funga kamba peleka Milembe. Kama akikushinda niambie mlete pale shuleni kwangu pale. Nimtie stiki aondoke. Ni chizi peke yake aliyomata mlamu Mangungu. Yaani kusajia sajili Mo, lawama Mangungu. Wewe uliona wapi duniani?
Ndio nimeiona hapo.
Ni wapumbavu tu. Ndio maana tunamkumbuka Ismail Laga alisema mashabiki wa Simba mambumbumbu, umbumbu wao ndio huo. Yaani asajili Mo lawama Mangungu, uliona wapi?
Sikuona.
Ni wapuuzi tu, wapumbavu tu. Na hao wapumbavu wastahili kuishi hata duniani. Yaani ndio, yaani mtu afanye mtu fulani ujinga, ukamla mtu fulani, wewe si mpumbavu tu.
Huu ujinga unaofanya.
Sio ujinga na viboko na makofi anatakiwa wale wapumbavu wakubwa. Yaani asajili mtu mwingine lawama mtu mwingine. Wewe uliona wapi? Ikifanya vizuri Mo kawekeza, ikifanya vibaya Mangungu mbaya. Wenda wazimu wakubwa. Waambie. Waambie. Ndio kwanza masimango ameanza leo. Mpaka waame nchi.
Nakwambia walileta tu timu kwa matakwa tu ya kufusiwa tu.
Sikiliza. Ndio hizo hoja ambazo zilikuwepo ambazo wanasema tarehe 7 walikuwa hawana hoja yoyote ya kusema tulishindwa kucheza mechi kwa sababu tulizuia mazoezini. Walikuwa ni uvivu tu wa kumkaba Pacome. Ni uvivu tu wa kumkaba Pacome. Na ujinga wao tu kutaka kutopiga magoli mengi. Sasa umehangaika hangaika wewe, umeingia ndani ya mfumo. Umepigwa, unaenda kusema nini sasa? Unaenda kusema nini?
Cha kusema hamna. Cha kusema hamna.
Tarehe 7 hujafanya mazoezi. Atakuuliza juzi alifanya mazoezi.
Hajafanya.
Ni wajinga tu. Na hao walikuwa wanataka jiingie ndani ya mfumo kwa sababu wametusumbua. Ubingwa msimu huu nimekuambia mdogo wangu, watu tumelala jela. Msemaji wa Yanga amelala jela Tabora. Kwa ajili ya kupigania huu ubingwa. Ubingwa msimu huu tumeenda mpaka kasi kwa sababu kusimamia haki katika nchi, katika mpira katika nchi. Wapuuzi wachache, marefari wachache wa kijinga wakasababisha mpaka ikafika hatua hii. Marefari angekuwa kama wajana Simba leo ya playoff. Ndio, wangekuwa kwenye playoff.
Singefika hapo.
Wangefikaje? Wangefikaje?
Ngome imefikishwa hapo.
Se pale Singida pale sasa hivi naambia Singida nafasi ya tatu, nafasi ya tatu, nafasi ya pili. Nafasi ya pili angekuwa ni Azam. Msaada wa marefari ndio umesaidia kufika hapa na kuaminisha mashabiki wako na timu nzuri wakati ni upumbavu. Na kama kuna changamoto kubwa msimu huu maana ni marefari. Ndio umesababisha yote haya. Mtu katikati ya uwanja anakatwa, refari anaweka penalty. Uliona wapi duniani?
Naziona hapo.
Uliona wapi duniani? Yaani mtu katikati ya uwanja akakatwa, refari anakuambia ni penalty. Uliona wapi?
Mwalimu sio kweli hiyo.
Sio kweli, kaangalia mechi ya JKT.
Na Simba huyo. Mpaka jemedari toka juu jukwani na kutaka kumpiga refari. Au kuona hiyo mechi? Hiyo mechi na Mashujaa. Lineman anamwambia anamwambia dondosha kwenye box. Uliona wapi upuzi huo? Uliona wapi?
Sio mchezo.
Na nyie mkawa mna publish eti ubaya ujinga. Huo ni upuzi. Mngepaswa umwambie ukweli, timu yao ni mbovu, wasajili.
Sasa nakwambia wenyewe na msimu unakuwa unajenga timu.
Sikiliza, hiyo kujenga timu ni upuuzi tu na ujinga tu wao.
Nakwambia.
Hii timu imeanzishwa tangu 1936. Kama mwaka huu mwaka jana walisema anajenga timu. Unakumbuka nilikwambia kila mwaka anakuja na slogan ya kujenga timu. Mwaka jana walikuwa wanasema anajenga timu wakavunja timu nzima. Mwaka jana kwa na vikombe viwili nilikwambia. Mwaka huu ambao wanasema anajenga timu hawana kikombe kimoja. Kati ya mwaka jana mwaka huu ipi ambayo kwa ni angalau timu nzuri? Sikiliza. Sikiliza. Tumewasaidia wameenda kuna kabingwa barani Afrika. Kabingwa akienda na wachezaji wale pale hawatoboi hata makundi. Narudia tena. Mwaka jana tumewasaidia wameenda kuna kombe la shirikisho. Mwaka huu tumewasaidia kuwabeba wameenda kuna kabingwa barani Afrika. Wakienda wachezaji wale hawatoboi hata makundi.
Wachezaji wa jana wale.
Hata makundi hawatoboi. Mechi ya kwanza tu ya playoff ondoka.
Kwa uwezo wao.
Kule ni kabingwa. Kule sio kombe la luza shirikisho mdogo wangu. Kule ni kabingwa. Watu wamechafukwa. Unakutana Express, unakutana Mamelodi na kina National, unakutana kina Yanga. Wanakuchanua tu, wanakumanua muda wote. Ndio. Kabingwa tofauti na shirikisho.
Ndio tofauti wake huo.
Ndio imeonekana jana. Kikosi cha kabingwa na shirikisho kimeonekana.
Hiyo inaonyesha nini? Maana tukiangalia timu ambayo ikiwa ikicheza Yanga ya siku hizi ndio Yanga ile ambayo ilitolewa kwenye swala la ubingwa na kimataifa.
Sijakuelewa.
Yanga ile ilitolewa kimataifa.
Asema shida kule ni kabingwa. Kabingwa unakutana na wakubwa wenzako. Lakini shirikisho huko unakutana na maluza tu wenzako tu. Unaweza kaa unateleza. Ndio maana tukaambia tumewasaidia mnaenda kwenye kabingwa. Mkienda na kikosi hapa ni hatua za mwanzo tu, pimela mnaondolewa.
Sawa sawa.
Sisi pamoja na ubora wetu wa kabingwa tumepata changamoto katika hatua ambayo tumefika msimu huu. Kule ni kabingwa kwa wawekeze. Yanga analeta vyuma sasa hivi kushinda vya mwaka huu. Wao wakiendelea na Kibu Denis wale. Wale kina Mpanzu wale sio wakina nani wakina Mukwala. Wataishia hatua za awali na nchi itaingia fedhea na aibu kutoka katika hatua za awali. Inapaswa ni muda mwafaka kuwashawishi na kuwaambia wasajili wachezaji kwa ajili ya kabingwa barani Afrika. Wakienda na vile vijeba vyao hawatoboi, maskini ya Mungu. Na mimi naonea huruma, hata toboa.
Unaona huruma kumbe ndio.
Ndio, kwa sababu unatakiwa mtu unambeba afike juu. Ukibebwa lazima nayo vaje ubebe. Sasa unabebwa ubebeki. Wewe utakuwa ni mzigo wa mavi tu au mzigo wa misumari?
Wewe kwa mzigo wa nini wewe?
Mzigo wa dhambi.
Mwalimu Yanga, kwa kumalizia malizia, ili swala kuonekana hapo katikati kwenye huu mlolongo wa Simba kutoonekana mara sijui kwenye press conference sijui hivi, imetokea kauli kusema kwamba viongozi wa Simba hawana msimamo na viongozi wa Yanga kidogo ndio wenye msimamo.
Na
Kwa kweli wanalizungumzia vipi?
kwanza mimi wale mimi ni vibaraka kikoloni, umesikia? Vibaraka kikoloni hawana uchungu na wazao, hawana uchungu na watu ambao wanasimamia kila siku. Mashabiki ni watu wa thamani zaidi. Mashabiki ni wachagiza mpaka michezo kuwa mikubwa na watu kwenda uwanjani. Mashabiki wamekata tiketi. Mashabiki wao wakuwa wajui kama kuna mechi hamna mechi. Wao wamekaa kimya tu. Hiyo maana yake mzalendo wa nchi hata kufanya upuuzi. Ni kibaraka peke yake, kwa sababu ndo hatathamini hao wananchi wenza. Mimi naona vibaraka kikoloni. Lakini bodi ya ligi na TFF hawa wanatakiwa wapewe adhabu nzito iwe fundisho kwa vibaraka wengine wa kikoloni. Unapocheza na timu ya wazalendo wa nchi ni lazima ufanye kuna press, lazima katika pre-match, kwa sababu ni lazima dunia ijue. Leo mmekaa na rais, dunia inafahamu mechi ni tarehe 25. Nyie hamtaki kuposti, mnashindwa kuambia mashabiki wenu kama kuna mechi. Nyie mnafaa kuwa viongozi.
Kichwa kwanza iko anakuambia hivi.
Sio kichwa ponza, hawastahili. Ndio maana nikasema Mo aondoke, maana yake ndio iko. Wewe ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ulipaswa uposti useme mechi ya 25. Ulipaswa kuambia mashabiki kuna mechi ya 25. Nyie hamjali mashabiki wenu. Ndio maana mashabiki wa Simba washakudhulumiwa mechi na Berkane.